Sasa madam. Eh, sina ku ah, leta hii nitalipa.
Here's the bill. Ah, hiyo ni
Hii hata usijisumbue madam, hii nitakulipia.
ah, asante.
Wewe usishughulike. Sasa madam, eh,
Poa. Umesema unanilipia bill.
nakulipia bili.
Mm.
Ah, hii ni kitu kidogo hii. Unajua sasa msichana kama wewe lazima niangalie maslahi yako.
Mm.
Hii nitalipa. Unaishi hapa karibu?
Eh, naishi hapa karibu.
Ah, okay.
Thanks.
Na unakaa familia?
Ah, mimi sikaangi familia, mi nakaa tu kwa nyumba.
Oh,
Mi sikaangi familia.
alafu nauliza madam, si unaweza niacha?
Mm. Sasa umesema unalipa hiyo?
Ah, hii nitasort, hii nitasort.
Asante ya, wacha niende, unajua naweza chelewa kazi.
Ah, fanya hivi. Mbona uko na haraka?
Ah,
Jana naweza kupeleka treat ingine.
nilikuwa na kumekuja tu kukunywa hii ndo nikasema kama unalipa wacha tu niende.
Aha, aha.
Thank you Aki.
Fanya hivi.
May God bless you.
Si uniachie hata kanamba. Si ya simu.
Nakuachia namba ya simu kwa nini? Juu umenilipia hii bill ni pesa ngapi? Juu umenilipia bill ya 150. Ha? Nakupea namba yangu ya simu juu umenilipia bill ya 150, Omera.
Sasa kwani
Hey, yawa. Yaani umejikaza na suspender hapo ndo unilipie bill ya 150 ndo uende usweat juu yangu. Unataka kunisweatia juu ya 150 bob.
madam, hata
Unadhani siwezi lipia bill ya 150? Ha?
yaani hivyo ndio vile unaongea?
Mimi nilikutuma ukuje unilipie bill. Nilikutuma ukuje unilipie bill. Eh?
Yaani hata uoni watu wenye mtu anakusaidia tu roho safi.
Ah, ah, nakuuliza unanisaidia roho safi gani? Kwani we ni charity organizer? Ukipata kila mtu kwa restaurant unawalipia bill ama ulikuwa unanitarget na hiyo suspender yako?
Acha kuongea vibaya wewe.
Siongei vibaya. Ukishalipia mtu bill, ulikuwa unalipa na roho yako safi. Mi nimekuitisha pesa? Si haimaanishi sikuwa na yangu, nilikuwa nayo.
Ah, hey, shia.
Eh? Yaani unataka kulipa 150 ndo uchukue namba yangu ndo sasa uende usweat juu yangu juu umenilipia bili ya 150. Hey, hey. Omera.
Unanyimana hata namba ya Safaricom.
Siwezi pea, si ya Safaricom wamenipea, sasa ni yangu. Ukichukua hii rishiti, nimekuambia hata uchukue hii rishiti nilipie bill. Hiyo ndo swali yangu. Nilikwambia uchukue, nilikwambia sina uwezo.
Madam, pole pole. Kwani tulikuwa na bishana?
Unadhani nikikuja hapa kukunywa hii juo, unadhani sikuwa na pesa ya kulipa bill?
Kwani tulikuwa na bishana? Kwani tulikuwa na bishana sasa wewe?
Hey, wewe tafuta wanawake wengine, una hiyo suspender yako. Kama bibi yako amekuchokosha, amekuromo na kelele kwa nyumba, enda utafute kwingine, enda Koinange. Sinipime maseke wewe.
Eh, niko na pesa madam. Kwani nadhani hiyo ni nini?
Yaani 150 ukishalipia mtu ati sasa namba yako, namba yako, namba yangu gani?
Yaani unaniona na niko na pesa.
Sasa ungelipa kuku, ungenilipia kuku na nini na chips.
Pesa iko. Ah,
Sasa kuku na chips ungenibeba tu kwa mabega.
ukae nayo.
Nikae nayo nini?
Sasa unakaa umefilisika, huna pesa na kusaidia.
Umejifinya na suspender ikiraruka hapo, tanguka kwa barabara.
Kwenda kwenda huko.
Usinilete mdomo. Umesikia? Mi sikukuitisha pesa yako mzee. Niko na bwana. Sawa sawa. Na niko na 150.
Unaniita mzee, mimi ni mzee wako, usiniite mzee.
Eh, si we ni mzee? Kwani we si mzee?
Mzee wa nani?
Yaani mtu hawezi kubali ni mzee hadi uko na grey hair kwa kichwa. Mi niko na pesa Omera. Si kukuja hapa tu ni nini? Eh, yawa. 150 bob. Mtu anataka alipe alafu aenda sweat juu yangu. Ana sweat juu ya 150. Eh, sinilete mdomo wewe. I can pay ma waiter. Nimenini hapo? Ni Lencer. Eh, mi huwezi ni nini na ya 150. Tuna bwana Omera.